Tuje kuita kazi. Unajua maana ya kazi wewe?
Naijua kazi ni shughuli yoyote halali ambayo mtu anafanya kwa dhumuni ya kujipatia kipato. Sijui nimekosea?
Hujakosea. Ila
Ila nini? Kwani shughuli ninayoifanya si halali? Ni halali na inaniingizia kipato pia. Kwa nini unasema nisiite kazi?
Kwa sababu kazi ile inayothamini utu wa mfanyakazi na kutuza nafasi yake katika jamii.
Bernard, acha kuwa na mawazo hasi mume wangu. Kazi ninayoifanya ni kutangaza fashion za mavazi, nywele na viatu kupitia matangazo ya picha na si kuutangaza mwili wangu.
Lakini mavazi mengi hukufanya kuweka wazi sehemu kubwa ya mwili wako. Hauoni kama inapoteza thamani ya utu wako? Na pia hayo mavazi ya uchi mnayotangaza kupitia hizo picha, nataka kavaliwe wapi? Hamuoni kama mnaipotosha jamii yetu? Na hapo ndipo inaposimama na kusema hiyo sio kazi, kwani haithamini utu wako na wala haina manufaa kwa jamii yetu. Nancy, Nancy, unahisi ni sahihi kufanya hivyo?
Sihitaji kuumiza hisia za mtu mwingine kwa jambo lenye manufaa kwangu.
Kwa hiyo nimekosea kukwambia?
Kwa mtazamo wako hujakosea, ila kwa mtazamo wangu umekosea. Kuwa mwanamitindo ni kazi kama jinsi zilivyo kazi nyingine.
Upo sahihi kusema hivyo, na mimi sijakulaumu kufanya hiyo kazi, lakini sijapenda aina ya mitindo inayotumika kuitangaza. Si tu kwa kujali utu wako na thamani yako kama mwanamke, lakini hata kwa jamii inayofuatilia mitindo yenu. Je, haujawahi kufikiria hiyo? Kipato huwa na maana kiambatana na utu. Kama kipato kitafanya utu kwenda mbali, basi kutakuwa hakuna maana ya kuwa na kipato. Jambo lenye manufaa kwangu, sihitaji liumize hisia za mtu mwingine. Nisamehe kama nimekosea kukushauri.